Muda siku zote hutoa majibu ya maswali mengi ambayo yamekuwa yakijaribu kuwasumbua watu wengi sana ambao walikuwa wanaamini kwamba majibu ya swali fulani ni haya, lakini muda unapofika right on time, kila kitu huwa kinajidhihirisha na kuonekana kipi ni kipi, kipi ni uongo, kipi ni ukweli na kipi zilikuwa ni porojo tu za watu ambazo kila siku wamezoea kuziongea katikati ya maisha yao. WCB kwa mwaka 2020 wanaonekana kufanya vizuri kwenye kazi zao, tukianza na kazi ya Diamond Platnumz featuring Tanasha Donna ambayo ni Gele, lakini pia imefanya vizuri. Ngoma ya pili ni JJ ya bwana Diamond mwenyewe Platnumz akiwa hajamshirikisha mtu yoyote na imefanya vizuri zaidi. And guess what, story behind ni kwamba maisha yao ya uhalisia yamekuwa yakikumbwa na vitu ambavyo vimejaribu kuwachafua kwa namna moja ama nyingine, kutokana na kwamba baadaye muda unapofika huwa unaamua. Madalali ndio watu ambao wanahusika na kukodisha, kuuza thamani tofauti tofauti, inaweza ikawa kiwanja, furniture, nyumba ama kitu chochote kile, kiwe cha electronic ama kitu chochote kinachofaa kutumika, basi wao huwa wanatangaza, wanavikodisha pamoja na kuviuza. Sasa kupitia Instagram page za watu tofauti tofauti akiwemo Dalali Kiongozi, mwaka 2020 tumeshuhudia nyumba ya Rayvanny aliyoingia kwa mbwembwe sana na mabodyguard wengi, huku na kamera nyuma yake zikionyesha mjengo mpya ambao alikuwa amepangisha huko huko Mbaga, huko huko Salasala, ulikuwa umekaa vizuri sana. Watu wakamsifu na ni progress kwake kwa sababu ni moja kati ya wasanii ambao wana mafanikio na wanafanya vizuri na kile wanachokifanya kweli kinaonekana, na zikawa hongera nyingi sana kwake Rayvanny Vanny Boy all the way kutoka Usafini. Baadaye kupitia page ya Dalali Kiongozi, stories zikaonekana kwamba ile nyumba imerudishwa tena kwa Dalali na imepostiwa kwa mara nyingine tena baada ya Rayvanny kusemekana kutoka na kutokomea asipojulikana. Sasa stories zimekuwa nyingi kweli kweli. Baada ya ile story, Rayvanny hajazungumzia na hajagusia kitu chochote katika maisha yake ambacho kinahusiana na kuondoka katika ule mjengo, na hajulikani mpaka hivi sasa anakaa Madale? No. Anakaa kwa washikaji zake? No. Huenda ameamua kuchange maisha yake 2020 kuamua kukaa kivyake vyake pasipo media kujua ni wapi anakaa na ni wapi pia maskani kwake. Tukasema hilo linapita kwa staili yake ndani ya mwaka 2020. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, muda unazidi kuamua. Huu muda ndio utakaotupa ratiba na majibu kamili ya maswali ambayo huwa tunajiuliza kupitia hawa hawa WCB. Tunafahamu kwamba headquarters za WCB ni miongoni mwa studio ambazo zinapatikana kwenye mijengo hari sana hapa mjini Dar es Salaam na Tanzania kiujumla. Lile jumba la ghorofa moja ambalo liko kule Mbezi na lilikuwa linapendwa sana na linaitwa headquarters, yani HQ ya Wasafi FM, Wasafi TV pamoja na Wasafi WCB, yani Wasafi Classic Baby as Music Rebel kwa ajili ya harakati nyingine. Na miongoni mwa watu ambao walikuwa wanakaa sana mle mjengoni ni Diamond Platnumz pamoja na wasanii wake kina Ricardo Momo, Sallam SK, Babu Tale, Kubwa Fela na watu wengine kama kina Liza pamoja na kina Lukamba na watu wengine ambao wanahusika na family ya WCB kwa ujumla, ukiacha mapresenter na viongozi mbalimbali ndani ya radio pamoja na TV vinavyomilikiwa na Wasafi chini ya Diamond Platnumz. Sasa kupitia story za udaku udaku hivi kwenye Instagram nimekutana na story asubuhi ambayo inahusiana na ile nyumba tena kuwa ipo sokoni na inauzwa, hivyo Wasafi wanaama na kwenda kwenye moja kati ya mijengo ambayo inamilikiwa na boss ambaye pia ana hisa kubwa ndani ya Wasafi ambaye ni Joseph Kusaga, pia ni mmiliki wa CMG, nikimaanisha Clouds Media Group. Yani wote ni watoto wa baba mmoja mama mmoja, lakini watoto wao wamechagua maisha yao kwa sababu kila mmoja alitengeneza mizizi na njia ya kujipenyeza kwa ajili ya kupata ugali wake wa kila siku. Nikaona hii story bado haija balance, lakini siku zinavyozidi kwenda, masaa yanavyozidi kusogea, nazidi kupata majibu ambayo yananipa jibu la swali ambalo nilikuwa najiuliza tokea asubuhi. Sasa pia hii nyumba inasemekana kwamba boss ameamua kuiuza na kuamua kumove on na maisha mengine. Gharama ni ghali sana, kwa hiyo zimewasababisha Wasafi inasemekana eti Kwamba wanatakiwa watoke ili bosi aweze kufanya biashara ya kuiuza ama kuikodisha kwa mtu mwingine, kwani Wasafi inasemekana wameshindwa. Dot. Muda ndo hutoa majibu zaidi. Huenda tuendelee kuwa wavumilivu na tuendelee kuwa na subira, kwa sababu kadri muda unavyozidi kwenda tutapata kile ambacho tunahitaji kukifahamu kinaga ubaga kupitia Bongo Flava yetu. Huenda pia Wasafi watang'oka, wataingia katika mjengo mwingine. Hiyo itakuwa another story na itakuwa big story, kwa sababu hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Ukiwa unatamba ukumbuke kuna maneno ya kesho, na ukitamba sana, Waswahili husema ngoma ikilia sana ujue basi inakaribia kupasuka. Sijamaanisha kwamba WCB ndo mwisho wao, ila namaanisha kwamba chochote unachokifanya kumbuka wenzako waliopita walifanya vipi, waliishi vipi, ili na wewe uanze kutamba na ujue njia za kupita. Nataka nikukumbushe kidogo, wapo wengi walioanzisha vitu kwa mbwembwe kisha wakaangukia pua. Haimaanishi pia kwamba Wasafi walianza kwa mbwembwe pia nao wataanguka, hapana. Ila ukihifadhi maneno, kesho utapata neno la kusema endapo litatokea lolote jambo katika safari yako ambayo umeamua kuifanya. Lakini pia tuliona mwaka jana Mbosso Khan Mshedede baada ya kuposti picha na kusema kwamba alhamdulillah, Mungu amemjalia kupata mjengo na hivi sasa yuko ndani kwake. Watu walitia comment nyingi sana. Baadaye wakatafuta mpaka connection kupatikana kwa dalali pia aliyemkodishia ule mjengo. Dudubaya ni miongoni mwa washikaji ambao walimkingia kifua Mbosso na kusema hata kama amekodisha nyumba lakini maalum analipa pesa kutoka kwenye jasho lake yeye mwenyewe, basi hiyo nyumba anaimiliki. Basi hapa mjini wote tuliopanga wote tujipige vifua, kwa sababu na sisi tunaishi kwenye mijengo yetu. Lakini tukumbuke kwamba mikataba inapoisha inatakiwa tuongeze ama tuondoke, ama tukipata dili nyingine basi tukafanye mambo mengine sehemu nyingine. Lakini ni muhimu zaidi kuhifadhi maneno. Tukumbuke kwamba kila linalotokea muda ndo hutoa majibu, na haya ndio majibu ya maswali baadhi tulikuwa tukijiuliza, kwa nini kuna drama hii, kwa nini kuna skendo hii? Basi majibu huwa yanaamua namna hiyo kupitia Hot Chamber TV. Nimeamua nikupe story ambayo inahusiana na maisha ya WCB, na inasemekana eti headquarters ya WCB Wasafi pamoja na Wasafi wenyewe ambaye ni Diamond, Rayvanny, Lavalava pamoja na Mbosso na Queen Darleen, ukimwacha mbali bosi wa Diamond Platnumz kwa mwaka 2019 wameanza vizuri, lakini pia kuna skendo nazo zinawafuata nyuma yao, lakini muda ndo hutoa majibu yaliyo sahihi zaidi kila siku kutokana na kile walichokifanya. Usisahau kulike, comment, kushare, kusubscribe YouTube channel yetu ili kuendelea kuwa kwanza kupata taarifa na habari zote zinazotrendi ndani na nje ya mipaka ya hapa Bongo, entertainment zaidi, gossip, lakini pia na aina ya story nyingine zote ambazo zinakuwa tunaziweka. Basi ukisubscribe unakuwa wa kwanza kupata taarifa. I go by the name of CHAPO95, the Comic Chapo 95. I sign out. Enjoy the news.